Unisamehe Mbarawa. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu na nilikuwa mshabiki kwenye bunge nikiwa na umri mdogo. Wabunge wenzetu wa kanda ya Ziwa wote wamelia sana na International Airport, Mheshimiwa Spika. Na tekniki mnayokuja nayo kwa kweli tutaendelea kubaki hivi hivi wabunge wa kanda ya Ziwa. Na mimi niwaombe wananchi wa kanda ya Ziwa mtuangalie, kwa sababu tukishindwa kutetea vitu ambavyo mnatutuma tukaanza kujibishana humu ndani, haitujengei kuwasaidia watu wetu. Mheshimiwa, mmekuja na mkakati ambao uking'amua tu wewe mwenye akili unatuletea International Airport ya Serengeti. Hauna barabara, hauna hoteli, halafu tunaanza kujibishana humu ndani. Airport ya Mwanza International ina miaka zaidi ya 15 tunazungumza humu ndani na tunaweka budget.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mbarawa, mimi nimeenda mbali, nimefanya research yangu ya kunitosha mimi na elimu yangu. Nimesafiri nimeenda Marekani.
Mwenyekiti, taarifa.
Nimesafiri nimeenda Marekani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Ukienda Minnesota, ukienda Caribbean, airport zao ni kama ya Mwanza.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa, nipange.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Msukuma kwamba kujengwa uwanja wa ndege wa Serengeti hakuondoi kabisa mpango wa serikali kujenga International Airport ya Mwanza. Sisi uwanja wa ndege wa Serengeti, target yetu ni kwamba tupate watalii wengi, tuongeze pato la nchi hii. Na Wakenya wanajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Masai Mara ili watalii washuke kule, hapo watakuja kuchungulia kurudi kwao. Kwa hiyo naomba viongozi wenzetu wa kanda ya Ziwa tusigombane katika jambo hili. Uwanja wa ndege wa Serengeti ujengwe, uwanja wa ndege wa Mwanza ujengwe, uwanja wa ndege wa Musoma umalizike na maeneo mengine.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hii?
Sipokei. Sipokei Mheshimiwa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hatuzungumzi uwanja wa ndege wa Serengeti, tunazungumza kwa maelezo ya waziri, sio ya mtoa hoja. Tunazungumza International Airport ya Serengeti. Sasa mheshimiwa, kama sisi tu kanda ya Ziwa Mwanza ambako wote tunategemea, hata aliyechangia naye ametoka Serengeti amekuja kujenga Mwanza. Sisi tu pamoja na mahoteli na yote na mabarabara, leo mwaka wa 30 tunaomba International Airport, tunakuja kuweka tena Serengeti. Inahitaji kuwa na digrii kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba sana mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nenda Minnesota pale Marekani, nenda Caribbean pale Marekani, airport zao ni nzuri kuliko Mwanza. Sisi sasa tumekuja na mkakati, natoa ushauri mheshimiwa. Mimi nadhani kutujengea yale majengo ya vioo na nini ndio inakuwa kidogo shida. Uwanja wetu kwa ukubwa unakizi yale yale majengo yaliyopo, tuongeze facility ndogo za migration na vyombo vingine, tutumie ile airport, ile VIP ya binafsi itatumika international, ile nyingine mtuache, tuletee international airport. Leo ukipanda ndege za kwenda nje hata ya Tanzania, robo tatu ya wasafiri wanaoenda nje wanatoka Lake Zone. Tuna Wachina, tuna watu wamewekeza kwenye samaki. Msitufanyie haya maneno ya kutupanga. Mnakuja kutuchonganisha, unaweka Serengeti, unaweka hapa ili tuanze kujibishana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbarawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, usipokuja na maelezo mazuri kuhusu Mwanza, shilingi nachukua mheshimiwa.
Uboreshaji wa viwanja vya ndege. Tumeona hapo unazungumzia, tumezungumza mpaka ndani ya kamati, ni kwamba pamoja na kuweka upembuzi yakinifu kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Serengeti, huwezi ukaweka pesa nyingi kule Serengeti wakati uwanja wa ndege wa Mwanza uko pale unawekea bilioni 6. Halikubaliki hili.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kumpatia taarifa mchangiaji kwamba uwanja wa ndege unaotarajiwa kujengwa Serengeti, Serengeti ndiyo mbuga inayochangia asilimia 25 ya fedha za kigeni, lakini sambamba na hivyo zaidi ya asilimia 52 ya mapato yote ya Wizara ya Maliasili na Utalii yanachangiwa na hifadhi ya Serengeti. Lakini kwa kuzingatia maono makubwa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anategemea kama taifa tufikie watalii milioni 8 kufikia 2030, uwanja huu ni mkakati muhimu kwa sababu unakwenda kurahisisha suala la utalii na kuhakikisha Tanzania kama nchi tunaongoza katika utalii Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Asante.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea hiyo taarifa?
Namshukuru Mungu leo nimelala msikitini nafanya dhikiri.
Malizia Mheshimiwa Tabasamu.
Taarifa siipokei, naomba unilindie dakika zangu nimalizie. Mheshimiwa, nasikitika sana basi, dada yangu ni mbunge mgeni, haijui Mwanza kama Mwanza ndio imebeba kanda nzima ya ziwa. Mwanza ndio kwenye tunautaka uwanja wa ndege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa, muda wake umeisha, nimempa amalizie tu sentensi yake.
Taarifa muhimu, mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, malizia sentensi yako ya mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tu uwanja wetu wa ndege wa Mwanza urekebishwe na tumalizie uwanja wa ndege wa Mwanza ulivyo. Uwanja wa ndege wa Serengeti tunataka baada ya uwanja wa ndege wa Mwanza wakajenge Serengeti. Jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti nataka kuzungumza hapa la muhimu sana ni ruti ya ndege ya kutokea Dodoma kwenda Mwanza. Hii ndege, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mwanza unabeba zaidi ya mikoa 8 ya kanda ya Ziwa. Kukosa ruti ya kutokea Dodoma kwenda Mwanza, Mheshimiwa Mbarawa, tunakuomba sana, pamoja na uchache wa ndege, usipokuja na majibu ya swala la ujenzi wa ndege wa Mwanza pamoja na kupata ruti ya Dodoma Mwanza, kweli mimi pamoja wewe ni ndugu yangu, kaka yangu, hapa tutalokiana. Asante sana, naunga mkono.
Mwenyekiti, uwanja wa Mwanza ni uwanja wa kiuchumi. Viwanda ambavyo vimejengwa kanda ya Ziwa vinahitaji international airport. Madini yanayochimbwa kanda ya Ziwa inahitaji international airport. Kwa hiyo kutoijenga, kutoikamilisha airport ya Mwanza ni kama ndege kupaa bila abiria, ni hasara ya mwenye mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mlikuja mkasaini mkataba wa bilioni 33. Waziri ni wewe mwenyewe ulioshuhudia huo mkataba. Leo mkandarasi ameondoka kazini na leo mnatutengea bilioni 6. Sisi Watanzania tunawaelewaje? Sisi wachumi ambao hatuna vyeti tunawaelewaje wachumi wenye vyeti? Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani tukawa tunatenga fedha kiduchu kwa airport ya Mwanza. Kwa nini tusitenge fedha za kukamilisha airport ya Mwanza tukamaliza? Jengo la abiria lilikuwemo kwenye ilani ya mwaka 2020 25 na limekuwemo kwenye ilani ya 25 30. Ina maana serikali inakihujumu Chama cha Mapinduzi. Tunafika mahara tunazungumza haya mambo kwa uchungu, hata kama mtatuona sisi ni tofauti, lakini tunaisema haki. Hamtutendei haki. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kifungu hiki cha kukamilisha airport ya Mwanza, kama hamtakuja na marekebisho nitaondoka na shilingi. Huo ndio ukweli. La pili, Mheshimiwa
La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uwanja wa ndege wa Mwanza. Tukizungumza International Airport ya Mwanza mpaka sasa hivi kuwa haina jengo la abiria, kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Natamani kuona uwanja wa ndege wa Mwanza unatengenezwa na unaimarika kwa ajili. Tumeona uwanja wa ndege wa Mwanza unapokea abiria kuanzia 400,000 mpaka 500,000 kwa mwaka. Kuwa hauna jengo la abiria kwa kweli sio sawa kiuchumi. Kuwa na hakuna huduma za kimataifa si sawa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, wananchi wa Mwanza, lakini pia nchi za maziwa makuu na zenyewe zinategemea uwanja huu wa Mwanza. Twende tukajenge. Tumeona pale mmetenga bilioni 6 kati ya bilioni 13. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, twendeni tukatekeleze mradi huu, tuache haya mambo ambayo tumekuwa yakitokeza huko, tunaanza lakini tunaacha. Twendeni tukafanye na watu wa kanda ya Ziwa, wananchi wa Tanzania kupitia uchumi wa uwanja wa ndege wa Mwanza waenda kunufaika, kwa sababu tunajua uwanja wa ndege wa Mwanza ni uwanja wa 4 kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kupokea wasafiri wengi katika nchi yetu. Uwanja mwingine ambao nataka ni
Na wabunge sasa mnisikilize, mwenye uwanja wake wa Mwanza ndio naongea sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia afya njema, Lakini pili, naomba niendelee kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha sekta hii ya uchukuzi ambayo ndiyo dira na tija kubwa ya uchumi wetu wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba na kwa niaba ya wabunge wote, wananchi wa mkoa wa Mwanza na jimbo la Ilemela, leo tunasema tumechoka. Na naomba niseme leo naondoka na mshahara wa waziri mpaka nitakapopata majibu mazuri ya uwanja wa Mwanza. Uwanja huu umetajwa na ilani tatu. Umetajwa na ilani ya 4, umetajwa na ilani ya 5, umetajwa na ilani ya 6. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 28 wakati anafunga kampeni aliahidi uwanja wa Mwanza sasa unakwenda kuwa uwanja wa kimataifa. Sasa nikuombe waziri na mwenyekiti, swala hili naomba lizingatiwe. Kwa nini tunasema uwanja wa kimataifa wa Mwanza? Ndugu zangu wabunge, tunahitaji uwanja huu kwa sababu zifuatazo. Issue sio kuwa na uwanja. Issue je, kuwa na uwanja unatija katika eneo husika? Sisi watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa, 75% ya mapato ya ATCL yanachangiwa na mkoa wa Mwanza. Ndege zinazoruka kwa siku tunarusha zaidi ya Airbus 4. Nani humu anarusha Airbus 4 zaidi ya Mwanza? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanza tunaongea leo kwa ukali kwa sababu sasa tumechoka, tunahitaji tuangaliwe.